Karibu tena katika siku nyingine na wakati mwingine mwema na somo jingine ambalo linasema Ibrahimu azungumza na Mungu na mvua ya moto. Somo hili linapatikana katika Mwanzo 18 mpaka ile sura ya 19. Anasema siku moja mchana Ibrahimu alikuwa amekaa kwenye mlango wa hema lake katika mialoni ya Mamre. Akaona watu watatu waliokuwa wakielekea njia ile. Abrahamu akapiga mbio kuwalaki. Alipowafikia alisujudu akisema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Akawakaribisha maji ya kunawa miguu, chakula na kuwaomba wapumzike kwake ili waburudike na kuendelea na safari. Wale wageni walikubali. Hatujui Ibrahimu alijuaje kwamba huyu ni Bwana na malaika wawili. Hata hivyo, tunaona mfano mzuri wa kutokuwa na choyo kwa wageni kwa sababu ya ukarimu. Wengi wamekaribisha malaika bila kujua. Wale wageni wakamuuliza Ibrahimu, yu wapi Sara mkeo? Akawaambia, yupo hemani. Wakamwambia, wakati huu mwaka ujao atapata mwana wa kiume. Na Sara aliposikia hivyo, vile wote na mume wake walikuwa wazee, akacheka. Tunaweza kusema kicheko kilikuwa ni cha huzuni na kebehi. Akasema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee? Bwana akasema, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Bwana akamkumbusha Sara, kuna neno gani lililogumu kumshinda Bwana? Msomaji, mtoto na kijana, isome ahadi hii na kudai. Hakuna jambo gumu linalomshinda Mungu. Ukiwa na shida au wazazi wako hawana chakula, mavazi, marafiki zako au mambo ya shule, mkabidhi Mungu naye atakushindia. Hakuna gumu kwake. Wewe piga magoti, usali kwa imani na umwambie shida yako. Sara akapata hofu, hakujua wageni wanajua yote na wamesikia. Akakana akisema, sikucheka. Bwana akamwambia, umecheka. Wale wageni walielekeza nyuso zao Sodoma, kaenda huku wakisindikizwa na Ibrahim. Bwana akawaambia wale malaika wawili, je, nimfiche Ibrahimu jambo ninalotaka kulifanya iwapo atakuwa taifa hodari na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa? Maana jua kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana. Kweli Ibrahimu ni mfano wa kina baba, wafundishe watoto wao kumtii Mungu na kumheshimu watu. Bwana akamwambia Ibrahimu kwamba kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, na kwamba anaelekea huko kuona ili ajue la kufanya. Ibrahimu alianza kumsihi Bwana asiharibu mji kama kuna watu 50 wenye haki. Kisha alishuka hadi watu 45. Akaendelea mpaka akafikia watu 10. Bwana akasema kuwa akiona wenye haki 10 katika Sodoma hataharibu mji kwa ajili yao. Basi Bwana akaenda Sodoma na malaika wawili, na Ibrahimu akarudi kwake. Akiwa ameketi kwenye lango la mji jioni, Lutu aliona watu wawili wakielekea Sodoma, akaenda mbio ili kuwalaki. Inaonekana alijifunza ukarimu kwa wageni toka kwa baba yake mdogo Ibrahimu. Wale malaika walisema watakaa uwanjani usiku kucha. Lutu akawasihi sana, nao akakubali. Akawafanyia karamu ya mikate kabla ya kulala. Wenyeji wa Sodoma walizunguka nyumba ya Lutu wakiamrisha watoe wale wageni wawili ili wawatende mabaya. Watu hawa walikuwa waovu na walikuwa na tabia ya dhambi ya ushoga. Lutu akaenda kuwasihi kwamba huo ni uovu na kwamba ana binti wawili na yuko tayari kuwapa badala ya kuwafanyia ubaya wageni hawa. Wale watu wakakataa katu, wakasema Lutu ni mgeni na anajifanya kujua. Wakataka kumvamia Lutu, wakasonga karibu wavunje mlango.
Ndipo wale malaika wakawapiga upofu wale watu hata wakachoka kwa kutafuta mlango. Kile Mungu alichokichukia jana na kichukia leo pia, kwa maana anasema mimi ni Bwana sintobadilika. Malaki 3:6. Kwa kuwa watu wamepitisha sheria zinazoruhusu wanaume kuoa wanaume, wanawake kuoa wanawake, haina maana sheria yake imebadilika. Basi wale malaika wakamwambia Lutu atoe mkewe, wanawe na mabinti zake mara moja, kwa sababu Bwana atauharibu mji ule. Lutu akawaambia wakweze na wengine mpaka alfajiri, lakini alionekana kama anayecheza tu. Ilipofika alfajiri, malaika wakamhimiza Lutu atoke na mkewe na mabinti zao wawili, naye akakawia, na malaika wakamshika mkono na kumtoa nje ya mji kwa kumhurumia, pengine wakiruka naye juu. Kama baba wa mji angepaswa kusikiliza haraka atoke ili awape moyo watu wa familia yake. Lutu akaambiwa ajiponye na asitazame nyuma wala asisimame katika bonde, ila aende mlimani. Lakini Lutu akaomba akimbilie Soari, mahali penye mji mdogo, japo malaika walitaka pia waangamize mji huo. Inaonekana bado alitaka kukaa mjini, japo alisema ni kwa ajili ya uchovu. Malaika alisema kwamba hataangamiza Sodoma mpaka Lutu aingie kwenye mji huo. Maskini Lutu alichagua jiji zuri kama mahala pa kuishi, kumbe alijiletea shida. Mali yake yote aliyoichuma na mahali alipopachagua paliteketea kwa moto siku ile. Hukumu za Mungu zimeanza kuonekana duniani kama viashiria vya siku ile kuu na ya kutisha. Hebu tusiendelee kuishi katika dhambi kama mwisho wa Sodoma na Gomora ulivyokuwa, ndivyo ulivyo uhakika wa kuangamizwa kwa ulimwengu huu siku za karibuni. Mke wa Lutu aliangalia nyuma, pengine akikumbuka watoto wake au vitu vyake, akageuka na kuwa nguzo ya chumvi. Mama yule aliyowapikia chakula malaika aliyeshikwa mkono na malaika akaachwa. Jamani, ndipo Bwana akaichoma Sodoma na Gomora na mji iliyokaribiana nayo kwa kiberiti kutoka mbinguni. Moto wa Mungu hutoka juu na kushuka chini, ila ule wa mwanadamu hutoka chini na kupanda juu. Dhambi za Sodoma haikuwa ushoga tu, bali kiburi, kujivuna, ulafi, uvivu, machukizo na kutosaidia maskini. Ezekieli 16:49 ile fungu la 50. Hata sasa tunaishi wakati wa mwisho na dunia itaangamizwa tena. Je, unajitayarishaje kuwa na tabia ya kwenda mbinguni? Ibrahimu alishukuru mpwa wake kuokoka. Lutu alipona na mabinti zake wawili. Binti mkubwa alizaa mtoto ambaye alikuwa baba wa taifa la Moabu, na mdogo alizaa mtoto ambaye alikuwa baba wa taifa la Amoni. Petro anatuambia kwa Lutu alikuwa mtu wa Mungu na mwenye haki, lakini maovu ya Sodoma yalimfanya atende dhambi. Hata nasi pia tuwe waangalifu wakati tunapochagua mahala pa kuishi, marafiki zetu, ili tusiingie uovuni. Maombi ya faragha, maombi ya familia, maombi katika makusanyiko ya hadhara kwa ajili ya kumwabudu Mungu, haya yote ni muhimu na tunapaswa kuyaishi maombi yetu. Tunapaswa kushirikiana na Kristo katika kazi yake. Maswali ya siku ya leo: ni nani walikuja kuzungumza na Ibrahimu? Unajifunza nini kuhusu ukarimu wa Ibrahimu na Sara? Kwa nini Bwana alikuwa anaenda Sodoma na Gomora? Kwa nini Ibrahimu alisihi Sodoma isiangamizwe? Kwa nini Lutu alikimbilia Soari? Shibe na kutosaidia maskini vinawezaje kuwa dhambi? Petro pili sura ya 2 fungu la 7 na la 8, unaelewaje fungu hili? Na je, kuna neno Mungu asiloliweza? Nani alisema maneno haya?
Mungu akubariki sana mtoto na kijana wa Yesu. Mpaka wakati mwingine, ni mimi msomaji wako Daniel